Kama taifa ni vyema kutunza akiba kwa ajili ya nyakati ngumu zinazoweza kutokea baadaye.
As a nation, it's good to store for the hard times that will appear.
Tunza akiba kwa nyakati ngumu.
You should save for the hard times.
Nimekwambia ushirikina na sadaka za makafara zitazidi kumchukiza Mungu.
I've told you, sorcery and sacrifice, they'll continue to offend God.
Hivyo adhabu na ghadhabu ya Mungu ni kubwa juu ya taifa letu.
The punishment of God is great upon our lives.
Lazima tuingie kwenye toba ya taifa, la sivyo tutaona matukio mengi ya ajabu sana, hasa juu ya vizazi hiki, na hali itasababisha ajali, mauti, upotevu, vifo na mambo mengi, mambo ya ajabu, matukio ya ajabu ajabu tu, matukio mitandao.
We must get into repentance for the nation, or else we'll see great actions, especially upon this generation. And it will cause accidents, death, and people to be lost, and strange things, great strange actions.
Yaani utakuwa unasikia matukio matukio kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Machafuko ya hali ya hewa. Sababu ghadhabu ya Mungu inapokuja inaondoa ulinzi. Kwa kunaanza machafuko.
When the wrath of the Lord comes, it removes security.
Angalia kama sasa hivi mwezi wa 8 sio wakati wa mvua. Dar es Salaam, wale wenye experience ya Dar es Salaam tunakuaga na majoto.
Those who have experience of Dar es Salaam,
Mwezi wa 7, wa 6, wa 7, joto, jua kali, wa 8, wa 9, wa 10, ngengenge.
it is usually sunny.
Lakini angalia hali ya hewa inabadilika kila siku.
Just look at how the climate changes.
Kwa hiyo kutakuwa na hali ya hewa, machafuko ya hali ya hewa katika vipindi visivyotarajiwa, mvua zisizotarajiwa, vimbunga na upepo usiotarajiwa, milipuko za magonjwa yasiyotarajiwa, moto na vitu vingine.
So there will be climatic disaster in times that are not expected, unexpected rains, diseases and fire and other things.
Kwa hiyo inaweza katokea baadhi ya maeneo tetemeko la ardhi na mmomonyoko na mpasuko wa ardhi.
So other places may happen that there is earthquake.
Sasa ni maombi makubwa, kwa sababu hiyo ishara niliyomuomba Mungu, nilikuwa namuomba Mungu juu ya uwepo wake katika taifa letu, asilimia ipi ipo.
Number 5, now it's great prayers, because the sign that I asked from God, I was praying upon his presence upon our nation.
Lakini niliona wingu kubwa jeusi, wingu kubwa jeusi lenye mfumo wa sura kama la mtu, likiwa imefunika taifa, nchi.
But I saw a great dark cloud, like a manly face, that has covered the nation.
Na ili wingu lilikuwa ni kupumbaza watu waweze kuconcentrate na mambo yasiyo ya maana kama mamipira, vitu vya vichekesho na nini, alafu liwasaulishe kuconcentrate na vitu vya msingi vyenye tija na maisha na vizazi vyao.
And this cloud was to foolish people that they can concentrate on things that are not meaningful, like football, comedies, and other things. Then it makes them forget on important things that have impact upon their lives and generations.
Kwa watu watakuwa washabiki wa mambo kama mipira, nini, vichekesho, sijui matukio fulani kafanya hivi.
So people will be into football, comedies, and other actions.
Watu, taifa linapigwa wingu jeusi kama ubumbwazi fulani.
There will be a dark cloud,
Watu hawatakuwa wanafunguka kuconcentrate na vitu vyao vyenye kuwaletea tija, bali wataconcentrate na vitu ambavyo vitakuwa ni minor thing kwenye maisha yao.
and people will be fooled and not open up to concentrate on their matters that bring impact, but they'll concentrate on things that will be minor things in their lives.
Kwa sababu ili wingu jeusi ni miungu na mizimu na nguvu za giza ambazo zimegubika fahamu
Because this dark cloud, it is the gods and ancestors and the powers of darkness that have covered the minds
za Watanzania.
of the Tanzanians.
Na huu ni mpango mkakati kwa ajili ya watu wasiweze kuinuka kudai haki zao na utawala wao au utawala bora.
This is the strategic plan for people that they cannot rise to claim their rights and the reigning or the good leadership.
Kwa hili wingu ni mkakati wa nguvu za giza kwamba watu wanyamaze kimya.
So this cloud is the strategy of the power of darkness, that people should keep quiet.
Kutakuwa kunatokea matukio lakini watu hawaongei.
There will be actions that people want.
Kunatokea matukio ya hatari yanavuma ndani ya siku moja ya pili ni kimya na watu hawaongei.
There will be dangerous actions, and they'll go on and on to this, and people won't speak.
Hakuna watu watalalamika, mbona fulani amekufa, mbona huyu amedondoka, mara mtoto wangu amefanya.
And people will complain. How come this one is falling down? How come this one is like this?
Yatakuwa tu yanaenda lakini yanapoa kimya, yanapoa kimya, kwa sababu kutakuwa na wingu na nguvu kubwa ya giza ambayo itaifunika nchi ili watu wasiibuke kudai haki zao na kudai mambo yenye tija au kuomba au kufuatilia mambo yenye tija yenye kuwasaidia future zao.
They go on, but they can quietly. Because there will be a cloud and great darkness that will cover the land, that people don't rise to claim their rights and to claim things that are of benefit, or to follow up of beneficial things to help the future.
Kwa hiyo ombi langu sasa ni watumishi wa Mungu kuungana na kuondoa tofauti za madhehebu na dini, kuwa kwenye intensive prayer kuanzia sasa, madhehebu yote bila kujali dini zao na madhehebu yao na itikadi zao na imani zao, kuitisha makongamano makubwa ya toba kwa ajili ya taifa, makongamano makubwa ya kukemea matendo maovu, kukemea dhambi makanisani, na kutokuhubiri mahubiri tu ya mafanikio na kuwaelekeza watu katika maisha zaidi kuliko maisha yao ya kiroho.
What I plead for is for the servants of God to come together and to remove the differences of denomination and religion, to be in intense for prayer from now on, all religions, all denominations, without valuing their religions or denominations or faith, to call off great crusades of repentance for the nation, great crusades of to rebuke the evil deeds, to rebuke sin in the churches, and not to preach of prosperity only, to instruct people in life more than their spiritual life.
Kwa hiyo hilo ni ombi langu, kuungana, kuweza kuomba.
So that is my plea, to pray.
Ni kwa kifupi, watumishi wa Mungu wanaweza kurescue haya yote tukiwa katika roho moja ya kuomba bila kujali dini na imani zetu.
Plain others here, but shortly, servants of God can rescue all this while we are in the same spirit and pray without thinking of a religion and faith.
Na mimi ambaye Mungu amenisaidia kunipa macho na kuona yasiyoonekana au yaliyoko mbele na yaliyopita na yajayo, Kazi yangu kubwa, Bwana amenipa kibali hiki cha kufunua haya ili niingie katika maombi na kuweza kusaidia kuzuia baadhi ya vitu visitokee.
I that God has helped me to give me eyes and to see the invisible, or the ones that are forward, or the ones that are to come. My great work that the Lord has given me, acceptance to reveal this, is that we get into prayers so as to help to block some of the things not to happen.
Lakini ishara za mambo mengine lazima zitatokea ili kudhihirisha neno la Kristo.
But the signs of other things must happen so as to prove the word of Christ.
Sababu isipotokea kwa kizazi hiki tulichonacho kisichoamini, kitahesabu kwamba Roho Mtakatifu ni mwongo na kumkufuru.
If it doesn't happen in the generation that we have that is unbelieving, it will count that the Holy Spirit is a liar and they will provoke him.
Kwa hiyo kuna mambo yatatokea kama ishara kwa ajili ya kuinua imani na kumheshimu Mungu aliye hai, kwamba bado mpaka leo Mungu yupo na anaishi na ni Mungu aliye hai.
So there are things that will happen as signs so as to raise the faith and to honor the living God. Just like how God is there and he lives still to pray for the nation.
Kwa sababu ikiondoka amani, hakuna dhehebu litaongoza ibada zake, hata Omega hatutaweza kuongoza ibada zetu.
Because if the peace goes away, there is no denomination that will lead the services. Even Omega won't lead the service.
Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo kama kanisa ni kuonyesha dira ya taifa na dira ya utawala na dira ya uchaguzi wa 2025 ili Watanzania bila kujali madhehebu na dini zetu, ili waweze kuomba.
So the great work that we have as a church is to show the direction of the nation, the direction of leadership, direction of election 2025, that the Tanzanians, without valuing the religion or denomination, that they can pray.
Kwa sasa watu wanaweza sione wakaona wako salama na wakaongea vyovyote, kama kuona huyu nabii uongo si nini na nini, lakini kipindi yatakapotukia kila mmoja ataelewa kwamba Bwana ndo alinena na kinywa changu, si mimi bali Kristo ndani yangu.
Now people may not see, and they see that they are safe and talk anything. Just like see this is a false prophet and this and that. But the time that it will happen, everybody will understand that the Lord spoke to my lips and not me, but Christ within me.
Haleluya. Mungu akubariki sana.
Hallelujah. God bless you so much.
Baada ya kusema hayo, inua mikono yako, simama juu, ombea taifa letu. Biblia inasema Luka sura ya 18 mstari wa 18 na wa 19.
Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Uzima wa milele.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila mmoja, nani? Naye ndiye Mungu. Kwa hiyo hakuna aliye mwema.
Amen.
Kwa kila mmoja lazima uombe. Hakuna aliye mwema. Weka kwenye akili yako.
There is no one that is good.
Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, ndiye nani?
There is no one that is good except one, that is God.
Ndiye nani? Ndiye nani?
Mungu.
Tunatakiwa kuombeana katika madhaifu yetu, sio kuhukumiana katika madhaifu yetu.
We are supposed to pray for each other in our weaknesses and not to condemn each other in our weaknesses.
Amina.
Amen.
Mathayo sura ya 18 na mstari wa 19 na 18 na 19, kitabu cha Mathayo anasema kila mliombalo mtafanyaje?
Mathayo sura 18 mstari wa 18 hadi wa 19, Biblia inasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani
Ndio. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani, tunataka tufunge haya
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
We want to bind all the problems that the angel has opened up.
matatizo yote ndio ambayo Roho ameyafunua. Tufunge spiriti zote zinazo operate, zinazotaka kuoperate kwenye taifa hili.
To bind all the spirits that operate and want to operate in this nation.
Na mtakayeyafungulia yatakuwa yamefanyaje?
And what you loosen.
na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndio. Yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana
Tena nawaambia, ndio, wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
duniani katika jambo lolote watakaloliomba.
Mko tayari tupatane? Mko tayari tupatane watumishi wa Mungu?
Are you ready that we come together as servants of God?
Mko tayari tupatane kama kanisa?
Amen.
Mko tayari tupatane kama kanisa?
Are you ready that we reconcile as a
Amen.
Kwa hiyo huu ni wito wa watumishi wa Mungu wote Tanzania.
church? This is a calling for all servants of God in Tanzania, all the ministers of God in Tanzania, that we agree in something of our nation.
Watumishi wa Mungu wote Tanzania, tupatane kwa ajili ya jambo la taifa letu. Amina.
Amen.
Anasema bali lolote
He says,
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na nani?
katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu na Baba yangu aliye mbinguni.
Aliye mbinguni.
Amen.
Nataka tupatane sasa.
I want us to agree.
Inua mikono yako kwa mapatano pamoja.
Lift up your hands for agreement.
Sema, e Bwana Yesu, tunapatana kama kanisa na malaika zako watakatifu juu mbinguni na kiti cha enzi cha Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Say, Lord Jesus, we agree as a church with your holy angels in heaven above, with the heavenly throne of God the Father, God the Son, and the Holy Spirit.
Tunaomba amani katika taifa hili.
We pray for peace in this nation.
Tunaomba amani katika taifa hili.
We pray for peace in this nation.
Tunaomba Utulivu katika taifa hili.
We pray for calmness in this nation.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tunaomba amani katika taifa hili.
We pray for peace in this nation.
Tunaomba utulivu katika taifa hili.
We pray for calmness in this nation.
Tunaomba amani katika taifa hili.
We pray for peace in this nation.
Tunaomba utulivu katika taifa hili.
We pray for calmness in this nation.
Kama ambavyo Tanzania haijawahi kupata uhuru kwa kumwaga damu.
Just like Tanzania has never got independence by shedding blood.
Ee Bwana Yesu, tunatamka amani ya Watanzania isipotee.
Lord Jesus, we declare the peace of the Tanzanians should not be lost.
Amani ya Watanzania
The peace of the Tanzanians should not shed blood.
isimwage damu, isipatikane kwa damu.
It should not be found through shedding of blood.
Tunaomba utulivu katika chaguzi zote.
We pray for calmness within all elections.
Tunaomba utulivu katika mabadiliko ya kiutawala.
We pray for calmness in the transformation of leadership.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ee Bwana Yesu, tunaomba utulivu, amani, maana wewe ndiye mfalme wa amani katika taifa hili.
Lord Jesus, we pray for calmness, peace, for you are the Prince of Peace in this nation.
Ee Bwana Yesu, tunapatana tarehe ya leo, amani ya Watanzania, afya ya Watanzania,
Lord Jesus, we agree in this day the peace of the Tanzanians, the health of the Tanzanians,
afya ya Watanzania.
the health of the Tanzanians.
Mungu aliye hai aliyeyatamia taifa hili asiondolewe katika taifa hili.
The living God that covers this nation should not be removed from this nation.
Kila vitendo viovu, vitendo vya kishirikina, vitendo vya kuabudu miungu mingine, makafara ya damu, makafara ya watoto, wanawake, wanaume, makafara ya wanyama, makafara ya ndege, tunayateketeza kwa damu ya Yesu.
Every evil deed, the sorcery deeds, the deeds of worshiping other gods, the blood sacrifices, the children's sacrifices, women, men, sacrifices of animals, the bad sacrifices, we consume them by the blood of Jesus.
Kila atakayeenda kutoa kafara kwa ajili ya kuleta uovu ndani ya taifa hili,
Everyone that is going to give a sacrifice to bring sin within this nation,
kila atakayeenda kwenye miungu mingine kwa ajili ya kumfarakanisha Mungu na ardhi hii, ee Bwana Yesu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
everyone that will go to other gods to make conflict with God in this nation, Lord Jesus, do not keep quiet. Do not keep quiet. Do not keep quiet.
Kila atakayetoa sadaka na makafara ya wanyama au wanadamu au fedha au ndege ili kupata mamlaka, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, usitulie, usinyamaze kwa ajili ya taifa hili.
Everyone that will give a sacrifice and rituals of animals or man or money or birds so as to get authority. Lord Jesus, Lord Jesus, do not be calm. Do not keep quiet for this nation.
Katika jina la Yesu tunatubu, tunatubu kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya wenye mamlaka, kwa ajili ya watawala wetu, kuanzia ngazi ya Ikulu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
In the name of Jesus, we repent. We repent for our leaders, for those with authority, for our leaders, from the presidential state and the president of the Democratic Republic of Tanzania, we repent for the nation.
Tunatubu kwa ajili ya taifa, ngazi ya rais, makamu wake, waziri mkuu, mawaziri, spika wa bunge, wabunge, mkuu wa mahakama, majaji na manaibu, makatibu na manaibu, maliwali na mawakili.
And the president, his vice, the prime minister, the ministers, the speaker of the parliament, the members of parliament, the judges, all the and all the advocates.
Ee Bwana Yesu, popote ambapo haijatendeka haki, tunatubu Bwana Yesu.
Lord Jesus, wherever the right justice is not set, we repent, Lord Jesus.
Ghadhabu na hasira yako isiwake juu yetu, juu ya taifa, juu ya vizazi vyetu, juu ya vijana wetu, juu ya mabinti wetu, juu ya watoto wetu, kwa jina la Yesu.
All your anger, it should not be lit upon us, upon the nation, upon our generations, upon our youth, upon our ladies, upon our children. In the name of Jesus, Lord Jesus, we bring the church of Christ in this time, the leaders of religion, the leaders of denomination, all the ushers within the temple, within the church, with the priests, the bishops, all the apostles, the prophets, the evangelists, the teachers, the pastors.
Ee Bwana Yesu, tunalisogeza kanisa la Kristo nyakati hizi, viongozi wa dini, wakuu wa madhehebu, wahudumu ndani ya hekalu, ndani ya kanisa, makuhani, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, tunaomba rehema, tunatubu kwa ajili ya viongozi wa madhehebu, viongozi wa dini, kwa jina la Yesu, kwa ngazi tofauti tofauti katika taifa hili.
We plead for mercy. We repent for the leaders of denomination, leaders of religion, in the name of Jesus, in different stages, in our nation, they've forgotten you.
Wamekusahau wewe, wamesahau agano lako, wamesahau sheria yako kwenye vinywa vyao, wameshindwa kukemea dhambi, kukemea uovu.
They've forgotten your covenant. They've forgotten your law in their lips. They have failed to rebuke sin, to Rebuke sin.
Kukemea uovu, kukemea wenye mamlaka.
To rebuke sin. To rebuke those with authority.
Bwana Yesu, weka ujasiri kwenye vyao, maana wao ni wasemaji wa ufalme wako, ni wasemaji wa ufalme wako, si watawala wa dunia, si wasemaji wa taifa, bali ni wasemaji wa ufalme wa Mungu.
Lord Jesus, set courage within us. For they are the speakers of your kingdom. They are speakers of your kingdom. Not rulers of the world. Not the ones who speak for the world, but they are speakers of the kingdom of God.
Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu awape maneno, awape ujasiri, wanene neno lako kwa ujasiri, kwa kila ulilowaamuru kulinena na kulitenda katika jina la Yesu.
Lord Jesus, your Holy Spirit should give them words, should give them courage. They speak your word confidently. Everything you've commanded them to speak and to do in the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu, tunaomba damu yako inenayo mema, damu yako inayonena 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 mema, inene mema juu ya taifa letu, inene mema juu ya watoto wetu, juu ya watu wetu, juu ya uongozi wetu, juu ya watawala wetu, juu ya wenye mamlaka wetu, juu ya watoto wa Mungu.
Thank you, Lord Jesus. We plead for your blood that speaks good. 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 It shall speak good upon our nation. It shall speak good upon our children, upon our people, upon our leadership, upon the leaders, upon those with authority, upon the children of God.
Nena mema, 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 nena mema.
Speak good. Speak good. Speak good. Speak good. Speak good. Good. Speak good. Speak good. Good. Good.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu.
Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus.
Tunaomba wainue akina Daniel kama ulivyomwinua Daniel katika utawala wa Nebukadneza.
We pray that you lift up Daniel like how you lifted up Daniel to rule over Nebuchadnezzar.
Wainue akina Daniel wenye hofu ya Mungu, wenye hofu ya Mungu kwenye kushika mamlaka.
Lift up Daniel with the fear of God, with the fear of God in holding on the authority.
E Bwana Yesu, wainue akina Yusufu wenye hofu ya Mungu katika tawala za wenye mamlaka.
Lord Jesus, lift up Joseph with the fear of God in the reigning of those with authority.
Wainue akina Daniel watakaomwabudu Mungu halisi katika roho na kweli.
Lift up Daniel that will worship the true God in truth and spirit.
Washike mamlaka, washike tawala, washike viti vya uongozi, washike tawala za serikali za dunia kwa ajili ya kudhihirisha neema yako katika jina la Yesu.
They should hold on to authority. They should hold on to the ruling. They should hold on to the leadership chairs. They should hold on to the worldly government so as to manifest your grace in the name of Jesus.
Baba, nainua wakina Daniel kwenye taifa hili.
Father, I lift up Daniels in this nation.
Mungu, nainua wakina Daniel
God, I lift up Daniels
wenye mamlaka,
with authority.
wagombea wa viti mbalimbali vya kiutawala katika taifa hili, wainuke kutokea kwenye makanisa ya kiroho.
Candidates of various ruling parties. They should rise from spiritual
Amen.
Kama ambavyo taifa la Kenya liliinua mgombea mpaka wa kiti cha urais kutoka katika hofu na utawala wa kiroho.
churches, just like the nation of Kenya. They brought in a candidate from the fear and the spiritual.
Mungu, nami nawaingiza
Lord, I sat in
watoto wa Kristo, watoto wa Mungu waliookoka na Yesu kwao ni Bwana na Mwokozi, katika tawala na mamlaka za kidunia kwa jina la Yesu.
the children of Christ, the children of God, that are saved with Jesus, and they are the Lord and Savior to them. The leadership and the worldly authorities in the name of Jesus.
Amen.
Nainua viongozi wenye hofu ya Mungu katika taifa hili.
I lift up the leaders with the fear of God in this nation.
Amen.
Nainua viongozi waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika taifa hili.
I lift up leaders that have received Jesus to be Lord and Savior in their lives in this nation.
Amen.
Bwana Yesu, ninaamsha shauku na kiu kubwa ya msukumo mkubwa wa watu kuchukua uthubutu wa kugombea maeneo mbalimbali na nafasi mbalimbali za utawala katika taifa hili kutokea makanisa ya kiroho kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, I awaken the passion and great thirst, a great push. People to dare to be candidates in various positions and ruling this nation. From spiritual churches in the name of Jesus.
Amen.
Nyadhifa mbalimbali za juu natangaza zibebwe na watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Various positions, the highest position. I announce that they are carried by the children of God in Jesus.
Wana wa uovu natangaza wasiwe na nguvu ya kutawala awamu hii kwa jina la Yesu Kristo.
The sinful children, I announce they should be powerless to reign in this church in the name of Jesus Christ.
Amen.
Wana wa uovu wasipate nguvu na mamlaka ya kushinda chaguzi hizi kwa jina la Yesu Kristo.
The sinful children should not get the power and authority to win in these elections in the name of Jesus Christ.
Amen.
Bali wana wa Mungu aliye hai
But the sons of the living God
na wafasi wa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo, watu wenye hofu ya Mungu kubwa ndani yao, wanaohofia neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye nguvu na aliye mkuu.
and the followers of the Lord and Savior for life, Jesus Christ, people with the fear of God within them, that they fear the grace of the Lord Jesus, the powerful God that is great.
Bwana Yesu, Na waweka kwenye viti vya utawala kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, I set them in the ruling chairs in the name of Jesus.
Amen.
Kama ilivyoandikwa,
As it is written,
Mungu ndo waweka wafalme kwenye viti vyao vya utawala.
God sets kings upon the leadership chairs.
Nami Mungu kuanzia ngazi za serikali za mtaa mpaka ngazi za ikulu, na waweka wenye hofu ya Mungu katika viti vya utawala kwa jina la Yesu.
And I, Lord, from the stages of the local governments to the state house I set those with the fear of God in those ruling
Amen.
Iwe ni wenyekiti wa mitaa, wenyekiti wa kata, mitaa, madiwani, wabunge, mawaziri, manaibu waziri, makatibu, maliwali na manaibu, maspika, mawaziri wakuu, makamu wa rais, marais.
chairs in the name of Jesus. Whether it's the local government, all the ministers and prime ministers, all the speakers, all the prime ministers, the vice president, the president, Lord Jesus, I announce that God set in your generation of Jesus Christ within those
Bwana Yesu, natangaza Mungu, ingiza kizazi chako cha Yesu Kristo ndani ya falme hizo.
Amen.
kingdoms.
Ingiza kizazi cha watu wenye hofu ya Mungu ndani ya tawala hizo.
Set in your generation with the fear of God within those kingdoms.
Amen.
Bwana Yesu, amani ya Tanzania hakuna atakayeivuta.
Lord Jesus, the peace of Tanzania, no one will wipe it off.
Amani ya Tanzania hakuna atakayeivunja.
The peace of Tanzania, no one will break it.
Amen.
Amani ya Tanzania hakuna atakayeharibu.
The peace of Tanzania, no one will destroy it.
Amen.
Maana imeandikwa, atakayewaharibu nitamharibu.
For it is written, the one that will destroy you, I will destroy you.
Yeyote anayetaka kuharibu amani ya taifa hili, Bwana Yesu usinyamaze, umharibu na yeye kwa jina la Yesu.
Anyone that wants to destroy the peace of this nation, Lord Jesus, do not keep quiet. Destroy him too in the name of Jesus.
Amen.
Umharibu na yeye kwa jina la Yesu.
Destroy them too in the name of Jesus.
Amen.
Vizazi vyetu havijazoea vurugu, havijazoea vita,
Our generations are not used to disaster. They are not used to war.
havijazoea taharuki, havijazoea maandamano ya silaha na mabomu na misukosuko.
They are not used to astonishment. They are not used to strikes and bombs and other calamities.
Mara ya mwisho vita hii imeonekana wakati wa Nyerere, Tanzania ikipigana na Uganda.
The last time this war was seen in the times of Nyerere, Tanzania fighting with Uganda.
Toka miaka hiyo vita hii haijawahi onekana kwa vizazi hivi vya leo.
Since those times, this war is never seen upon this generation.
Bwana Yesu, vizazi vyetu havijui vita, vinajua upendo na amani.
Lord Jesus, our generations don't know war, they know love and peace.
Amen.
Watoto wetu hawajui vita, wanajua amani na upendo.
Our children don't know war, they know peace and love.
Amen.
Natangaza amani katika taifa hili.
I announce peace in this nation.
Amen.
Natangaza amani katika taifa hili.
I announce peace in this nation.
Amen.
Natangaza amani katika taifa hili.
I announce peace in this nation.
Amen.
Natangaza amani katika taifa hili.
I announce peace in this nation.
Amen.
Ile neema iliyoko juu ya baba yangu Prophet TB Joshua, alitamka na vitu vikatokea.
The grace upon my father, Prophet T.B. Joshua, he declared and things appeared.
Ninatamka amani juu ya taifa hili.
I declare peace upon this
Amen.
Ninatamka ustawi kwenye nyanja zote za uchumi na kisiasa juu ya taifa hili.
nation. I declare flourishment upon all sectors, political and economically,
Amen.
Kibiashara na familia na ndoa juu ya taifa hili.
in business and the family and marriage upon this nation.
Amen.
Natamka ustawi.
I declare flourishment.
Amen.
Makampuni ya kigeni yanayotaka kutaifisha mashirika yetu, Bwana Yesu, nayafungia nje kwa jina la Yesu Kristo.
All visiting companies that want to bankrupt our close them out in the name of Jesus.
Amen.
Nayafungia nje kwa jina la Yesu Kristo.
Close them out in the name of Jesus.
Amen.
Kila makampuni ya kigeni yenye nia ovu, kila makampuni ya kigeni yenye nia mbaya, isiyo nia nzuri juu ya taifa hili, nayafungia nje kwa jina la Yesu.
Every visiting companies with a bad intention, every visiting companies with a bad intention, that is not the good intention of this nation. I close them out in the name
Amen.
Bali kila kampuni la kigeni lenye nia njema ya maendeleo ya taifa hili nalifungulia malango kwa jina la Yesu Kristo.
of Jesus. But every visiting company with the good intention of the progress of this nation, I open up doors in the name of Jesus.
Amen.
Mungu, na wakonekti watoto wa Yesu Kristo na watoto wa madhabahu na destiny helpers, na wakonekti na investors wakubwa ulimwenguni kwa jina la Yesu.
I connect the children of Jesus Christ and the children of the altar with the destiny helpers. I connect them with great investors in the world in the name of
Amen.
Wale investor wenye hofu ya Mungu na wakonekti watoto wa Omega na investor wenye hofu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Jesus. The investors with the fear of God, I connect them, the children of Mega, with the investors with the fear of God in the name of Jesus.
Amen.
Kila mainvestor waliozuiliwa na watoto wa vigogo, waliozuiliwa na wenye mamlaka, watoto wa maskini wasikutane nao.
Every investors that are blocked and with those with authority, the poor ones not to meet them.
Baba, wao walikuja kwa majina, walikuja kwa magari, walikuja kwa vyeo.
They came with names and cars and status.
Sisi tunawaijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
We come with them with the name of the Lord of hosts.
Na wakonekti watoto wa maskini na
Amen.
Connect the children of the poor ones and the great investors in the
mainvestor wakubwa duniani.
Amen.
Na wakonekti na watoto wa wafanyabiashara wadogo wadogo na wainvestor wakubwa duniani.
world. We connect them with the children of small business, with great investors in the
Amen.
Miradi mikubwa ya kitaifa, wainuke watoto wa hali ya chini, wasimamishe taifa kwa ajili ya kutengeneza taifa lenye miradi mikubwa kupitia watoto wa maskini kwa jina la Yesu.
world. Great projects of the nation. The children of the low levels rise and they bring up the nation so as to make up the nation with great projects through the poor children in the name of Jesus Christ.
Amen.
Na watambulisha wasiojulikana.
I identify those who are
Amen.
Na waannounce wasiofahamika.
known. I identify
Amen.
Na wapa nguvu walio wadhaifu.
those who are not known. I give power to the weak.
Amen.
Na wapa mamlaka walio wanyonge.
I give authority to the
Amen.
Na watajirisha walio wapole.
weak. I enrich the ones
Na
Amen.
that are.
watajirisha walio maskini.
I enrich the poor.
Amen.
Mungu Natamka wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wametaabika, wengine ni machinga, wengine biashara zao ndogo ndogo, ambao wamekuwa wakikandamizwa.
Lord, I declare that the small businessmen that has struggled, they have small businesses that have been oppressed.
Bwana Yesu, nainua destiny helper ambaye hawa wafanyabiashara wadogo na waupa roho ya kuungana, watakuwa multi-billionaire katika dunia hii kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, I lift up destiny helpers. That this small businessmen, I give them the spirit to connect and they will be multi-billionaires in this world in the name of Jesus.
Amen.
Nafungua uchumi ndani ya kanisa.
I open up to the economy in this church.
Amen.
Fedha zirudi kwa watoto wa Mungu.
The money should come back to the children of God.
Amen.
Utajiri urudi kwa watoto wa Mungu.
Wealth should come back to the children of God.
Amen.
Baba, nainua utajiri ndani ya makanisa ya kiroho.
I lift up wealth within the spiritual churches.
Amen.
Nainua utajiri ndani ya kanisa la Omega kwa jina la Yesu.
I lift up wealth within the church of Omega in the name of Jesus.
Amen.
Kanisa la Omega liwe destiny helper ya watu wengi na nchi nyingi na kaya nyingi duniani kwa jina la Yesu.
The church of Omega should be a destiny helper of a lot of people and a lot of nations in the name of Jesus Christ.
Amen.
Bwana Yesu, nainua uchumi wa kila mtoto wa kanisa hili, kila mshiriki wa kanisa hili, yeyote aliyemwamini na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na akaamini neema na Mungu wa Prophet TB Joshua, akaamini Mungu ninayemtumikia aliye hai
Lord Jesus, I lift up the economy of every child of this church, every member of this church, anyone that is a believer and confess Jesus Christ to be Lord and Savior of their lives, and have believed the grace and the Lord of Prophet T.B. Joshua, and believe in the Lord that I serve that is
Amen.
na Bwana wangu Yesu Kristo.
alive. And my Lord
Amen.
Bwana Yesu, natangaza utajiri uhamie kanisani.
Jesus Christ, Lord Jesus, I announce wealth to come back to church.
Amen.
Utajiri uhamie kwa watoto wa kanisani.
Wealth to come back to the children of this church.
Amen.
Fursa kubwa na connection kubwa za investors wahamie kanisani.
Great opportunities and great connections of investors come back to church.
Amen.
Connections zihamie kanisani.
The connection come back to church.
Amen.
Vikao vikubwa vya miradi mikubwa vifanyike kwa watu wa kanisani.
Great meetings of great projects be done to the people of this church.
Amen.
Mungu, utajiri wa mataifa ujirie uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Lord, the wealth of the nations should come upon the offering of Isaac, Abraham, Isaac, and Jacob.
Amen.
Bwana Yesu, natangaza damu ya Yesu
Lord Jesus, I announce the blood of Jesus.
ikakave na kufunika maneno ya unabii huu lisipotee hata moja, katika
It should cover the prophetic words that not a single one be
Amen.
jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
lost. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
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 Rejoice to the Lord.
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 Bwana Yesu.
Amen.
Rejoice to the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Rejoice to the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.
Rejoice to the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.